Naam, karibu tena mtazamaji. Maandalizi ya fainali za Safaricom Chapa Dimba ukanda wa Nyanza yamekamilika kwa hivi sasa. Tunaarifiwa na Steve Shitera kwamba huku timu zote nane kutoka kaunti sita za ukanda wa Nyanza zikiwa tayari kwa kipute hicho, waandalizi wakisema kwamba viwango vimeimarika mno baada ya fainali za ngazi za kaunti. Mechi nne za nusu fainali ya jinsia zote, mtazamaji, zitagaragazwa kesho, huku fainali mbili zikishuhudiwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Moi huko Kisumu. Kwa hivi sasa tunaungana naye Steve Shitera. Kama unavyomwona Shitera, habari yako? Na pia tuweze kutujuza ni kina nani pia wameweza kufuzu kwenye nusu fainali kwenye Chapa Dimba.
Sina neno Lulu, wanasema kwamba penye nia pana njia. Nia imeonekana na njia bila shaka iko. Baada ya fainali za ukanda wa magharibi, njia hiyo imeelekeza safari hii hadi uwanja wa Moi Kisumu, ambapo timu nane zitatoana kijasho kuanzia kesho katika awamu ya nusu fainali kabla ya kumtambua bingwa wa mkoa au eneo hili la Nyanza katika fainali ambazo zitaandaliwa siku ya Jumapili. Kumbuka kaunti zote sita za ukanda huu wa Nyanza zimewakilishwa na timu kwa vijana wale ambao ni wavulana. Awendo Academy kutoka Migori, Nyaguku FC kutoka Nyamira, St Peters Wangai kutoka Siaya na Ubunga FC kutoka Kisumu zitawakilisha upande wa wavulana. Wasichana watawakilishwa na Agenga Girls kutoka Migori, Kisii Queens kutoka Kisii, Plateau Queens kutoka Kisumu na VSA Girls kutoka Siaya. Jambo ambalo tunaweza tu kulibaini katika michuano hii ni kwamba timu hii ya Ubunga ambayo inatokea eneo hili la Kisumu iliweza kuwatupa nje mabingwa wa kitaifa wa Chapa Dimba ambao ni Manyatta FC mwaka 2019, ambapo utakumbuka kwamba kijana Benson Omala alikuwa ndio mfungaji bora katika kipute hicho. Kumbuka pia mwaka huu kakake Benson Omala ako katika michuano hii ya Chapa Dimba na anachezea timu ya Ubunga FC ambayo iliweza kuwabandua Manyatta FC aliyokuwa akiichezea Benson wakati huo. Bila shaka michuano hii imeandaliwa na kampuni ya Safaricom kuweza kusaka talanta katika maeneo mbalimbali ya mashinani, na fainali hizi zitaandaliwa katika kanda zote nane za taifa la Kenya. Ukanda wa magharibi yao yashamalizika, tuko katika ukanda wa Nyanza yanamalizika kesho na Jumapili kuelekea ukanda wa bonde la Ufa ukipenda Rift Valley ambayo itaandaliwa mwezi ujao, mwezi wa Oktoba. Na michuano hii kumbuka, inaweza kuweka washindi wakiweza kupata takriban pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000 ukipenda. Watakaomaliza katika nafasi ya pili wanapata shilingi 150,000, na wale washindi ambao ni wafungaji bora, wachezaji ambao wameweza kuonyesha weledi wao katika michuano hii wakipata pesa taslimu shilingi 20,000 kila mmoja. Kumbuka kwamba michuano hii bila shaka ya Safaricom imeweza kushirikiana na kampuni ya Royal Media, na michuano hii italetwa moja kwa moja kupitia redio upendayo ya kitaifa ya Radio Citizen. Na hapa eneo hili la Kisumu siko peke yangu, niko na wenzangu wakiwemo James Opondo kutoka upande wa Ramogi, beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi kutoka Radio Citizen, na wenzetu pia ambao wameweza kufanikisha safari hii Kevin Otieno na mwenzetu Waigu ambaye ameweza kutuleta kwa njia iliyo mufti kutoka Nairobi. Bila shaka ni michuano tu ambayo inavutia upinzani mkali kutoka kwa timu hizi za ukanda huu wa Nyanza, na hayo yote tutaweza kukuletea hapo kesho katika kivumbi cha nusu fainali na fainali zitakazoweza kuandaliwa siku ya Jumapili. Tuko hapa kukuletea taarifa hizi kwa uketo na utazipata moja kwa moja kupitia vituo vyako vya kampuni ya Royal Media.
Naam, shukran sana Steve Shitera na Msalimu Waigwa mkiwa huko Kisumu. Na kwa wale wote watakaosakata dimba hapo kesho ni kila laheri kwenye Chapa Dimba na Safaricom. Mtazamaji, hadi kufikia sasa nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.